Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo tukiwa kwenye siku ya sita, kumi la kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukibeba taklifi mzito za kukata mazoea yetu ya kula vipindi vitatu ama zaidi ya hapo yaumian siku zote. Leo tukaacha, tukafunga midomo yetu kwa vipindi vyote hivi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena taklifi ambayo imepambana na hali ya hewa na hali ya anga lilivyo, wallahi shida kabisa. Lakini juu ya shida ya jua, joto kali Ramadhani hii, lakini Waislamu wote alhamdulillah radhiyatan mardhiya, kwa sababu hatumfanyii mtu, tunamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njaa ambao tumezizuia, tuna shibe tunaoipata kwa imani zetu na chakula cha roho tunachokipata siku zote toka mwezi mtukufu wa Ramadhani, min alfajri ila al-asr. Mawaidha, kitabu kitakatifu kinachotuliza nyoyo zetu, sisi twasema hiyo ndiyo shibe yetu. Kwa hivyo jua twapambana nalo, lakini hakuna aliyekata shauri ya kwamba takula kwa sababu ya jua namna lilivyo, hapana. Lakini nikiwa na matarajio biidhnillahi alkarim ya kwamba hii shida ambayo tunapambana nayo na jua tunalopambana nalo kwenye saumu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ina hakika ni ujira mkubwa sana tutakaoupata, pengine ziada ya ujira tuliyopata katika miezi mitukufu iliyopita kulingamana na hali zilivyotokea. Tuko tayari kula vyakula vya roho na ndiyo shibe yetu, na Mwenyezi Mungu atupe subra na ustahimilifu tukamilishe mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukitoka tukiwa somu zetu zote tumetokubaliwa inshallah, na yote yaliyofanywa au tuliyofanya yasitoke katika mizani ya hasanati yetu. Leo baada, nikikumbusha, baada ya kushiba kwa kujua fikihi ya ushikamano, tukajua faida nyingi zinazotoka kitarbia kupitia kwa suratu Yusuf, tukapata athari tunayoipata katika ibada zetu. Jana tarbiyatul aulad kwa manhajun nubuwa, malezi ya watoto kwa manhaj ile barabara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko tayari leo kulipokea somo au kula chakula cha roho kupitia kwa ndugu yangu Sheikh wenzangu, rafiki yangu Sheikh Sharif Abdallah hafidhahullah. Tunampa nafasi siku yake ya leo atupe mada yake inshallah, tukiwa tayari kuipokea kwa kusoma na kwa kuhifadhi. Sheikh Sharif, tafadhal mashkuran majura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Ayuha al-ikhwa al-kiram al-afadhil as-saimun, ndugu Waislam, siku ya leo ambao ni siku ya Alhamisi na idadi ya saum, tuko katika chungu sita cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ikiwa ni chungu sita kisheria na kifikhi ya siyam na mwezi mtukufu wa Ramadhan, leo tunakamilisha khumusu shahri Ramadhan al-Mubarak, sehemu ya tano, sehemu ambayo yaitwa a fifth katika mwezi wa Ramadhan. Tukichukulia kuwa mwezi wa Ramadhani tukikamilisha siku 30, basi ikiwa tumefikia siku ya sita, hiyo ni sehemu ya tano. Ukigawanya 30 kwa sita zinatoka ni 5, na hiyo inaitwa humus katika sheria na katika hisabu ambayo pia imetajwa katika Qur'anul Karim. Ndugu Waislamu, umma wa Kiislamu leo unaadhimisha Ramadhani ya 1442, 1442, ingawa mwaka wa Kiislamu ni 1443, lakini kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam muhajaratuhu min Makkah ila almadinati almunawwara, alipohama kutoka Maka kwenda katika mji wa Madina, mwaka wa kwanza katika Hijria, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakufunga Ramadhani, na sababu ni kwamba Ramadhani ilikuwa haijafaradhishwa kwa umma huu. Sasa ule mwaka wa kwanza ukapita. Ulipokuja sasa mwaka wa pili Hijria, na Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko katika mji wa Madina, ndipo pale palishuka ayatu siyam ibtidaan min qawlihi ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Kuanzia siku hiyo mpaka leo tunaadhimisha sasa saumu ya 1442 ukiondosha moja. Umma wa Kiislamu kila mwaka unaingia katika madrasa, kila mwaka unaingia katika kozi kubwa kabisa. Na fadhilatu Sheikh wetu Asadu Da'wa Sheikh Bahero hafidhahullah kutueleza zile anawin na zile mada ambazo tayari zishazungumzwa katika Masjid Rahma. Wallahi hizo peke yake tukizishika, ikiwa tutakuwa ni makini kuzitumia katika maisha yetu, tutakuwa mbali sana Waislamu. Ilman bi anna muhadharati hadha almasjid almubarak, msikiti huu ndugu zangu, maratib wa msikiti huu na wengine waliotoka kwengine, ni msikiti ambao unaitwa Masjidun Muntadhar, ni msikiti unaongojewa, watu wanausubiri kweli kweli. Kila ukitoka muhadhara tayari Afrika Mashariki watu washapata, wanangojea muhadhara Masjidi Rahma Afrika Mashariki. Saa nyingine sisi tuko hapa Mombasa, lakini twatumiwa muhadhara na mtu aliye Dar es Salaam. Ona huu muhadhara, ukiangalia uko hapa, yeye yuko Dar es Salaam akutumia. Saa nyingine mtu yuko Kampala kule sehemu za Uganda na sehemu nyingine nyingi katika ulimwengu huu, kuonyesha kuwa risala inayotoka katika msikiti huu ni risala kubwa sana. Kwa hivyo tushukuruni Allah tabaraka wa taala na tumuombee shekhe wetu Sheikh Bahero, Allah tabaraka wa taala ampe afya na amzidishie himma ya kuweza kutekeleza hili miaka nenda rudi, ili siku akiondoka katika ulimwengu huu akumbukwe kama vile wanavyokumbukwa wengine, na aombewe Allah tabaraka wa taala kama wanavyoombewa watu wema waliofanya kazi katika umri wao. Ya Rabbal alamin, amin, amin, amin. Leo mada yetu ya leo katika mchango wa Ramadhan ni mada inayosema aswiyamu wal mindilul abyadh. Aswiyamu wal mindilul abyadh, saumu na kitambara cheupe. Saumu hii ambayo twaifunga katika Ramadhan, na tukishatoka katika Ramadhan, saumu ya faridha, tuna na saumu za sunna, lakini asli ni saumu ya Ramadhan. Saumu hii ina kitu kinachoitwa almindilul abyadh, Kitambara cheupe. Kawaida aliye na kitambara cheupe akichunga, hataki kiingie matope, hataki kiingie mavumbi, hataki uchafu aina yoyote, mashizi, hataki hata kujifuta majasho ikiwa aona jasho lake limechafuka. Limadha? Liannahu mindilun abyadh, kwa sababu ana white handkerchief. Na ukitaka kujua mtu ni msafi na yeye anachunga usafi na nadhafa, ni nguo nyeupe. Mara nyingi utaona nguo nyeupe yapendeza. Hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amehimiza sana na yeye mwenyewe kuvaa nguo nyeupe sallallahu alayhi wasallam. Na ukitoka duniani, Mtume sallallahu alayhi wasallam aamrisha Waislamu wote mpaka siku ya Kiyama akiwaambia, kafinu mautakum, wafanyieni kafan na sanda wale waliokufa katika nyinyi, katika albidhi, sanda ziwe ni nyeupe. Ingawa ukimpatia mtu sanda ukamtia maiti katika sanda nyeusi, yakubalika au haikubaliki? Yakubalika. Ya bluu yakubalika au haikubaliki? Yakubalika. Lakini sanda nyeupe ni sunna zaidi. Na ndiyo maana maashara al-ikhwa, utaona ibada ngumu, ibada iliyo na dharubu, ibada ambayo kwa hakika mtu akirudi saa nyingine analala wiki nzima, katika wale ambao hawakuzoea dharubu, nayo ni ibadatul hajj. Hija ni ibada ngumu sana. Lakini angalia zile al-izar na ar-rida ambayo tunaita ihram, rangi yake ni rangi gani? Al-abyad. Utaona watu wote wachukua al-abyad. Kwa nini? Abyad imehimizwa sana sana sana. Sasa Ramadhani katika masomo inayotufundisha, yatufundisha kila Muislamu kuwa na mindilun abyad, awe na kitambara cheupe, white handkerchief. Lakini ibara hii haimaanishi hapo ulipoketi useme mbona changu ni cha blue, mbona changu ni bendera ya Israel, mbona changu ni bendera sijui ya wapi, mbona si abyad. Maana yake ni kwamba saumu yako uifanye iwe ni saumu ambayo ni nyeupe. Jaribu juu chini isiingie madoa, na ikiingia dosari na doa, bado Mtume sallallahu alaihi wasallam akuhimiza utoe zakatul fitri mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu Ramadhan ibakie kuwa ni mindilul abyadh, ni kitambara cheupe na ni white handkerchief. Tujeni sasa katika dalili ambazo zinatuonyesha mambo haya. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba mkubwa na bingwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika katika siyam amepokea hadithi nyingi sana Abu Huraira. Kila hadithi unayoisoma katika siyamu mara nyingi, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sama ramadhana imana wa ihtisaba. Wa anhu, na kutoka kwa huyu huyu Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qama ramadhana imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama. Wa anhu, kutoka kwa huyo huyo Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man qama lailatal qadr imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Katika hizo hadithi vile vile Abu Huraira ameipokea hadithi, tuachukua mahalu shahid ili wakati usiende zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akizungumzia ikiwa mtu amefunga, fa idha kana yaumu saumi ahadikum, itakapokuwa siku mmoja wenu amefunga, kama tulivyofunga sasa na kama tulivyosikia shekhe wetu akituambia saumu ilivyo, na watu wa Mombasa sote au Kenya na sehemu hizi tunaafikiana bila iltibas, bila ya dukuduku, saumu ya mwezi huu na Ramadhani hii jua lake ni kali zaidi. Kuna mtu anasema la, yani angalia, tuko katika mwezi unaoitwa mwezi wa 4 April, lakini ukiangalia namna mambo yalivyo utadhani kuwa ni season ya Disemba, na Disemba ilisha kitambo. Kwa hivyo wakati huu ni wakati wa ajabu, na nyinyi mwajua, mnaona katika vyombo vya habari namna wanyama wanavyokufa na namna hata mimea, nyasi, namna inavyokuwa havipatikani kwa sababu ya jua kali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pamoja na hayo, utakapokuwa umefunga, Kisha akaja mtu sasa anataka kuharibu saumu yako, akaja mtu ataka mtukanane, akaja mtu ataka kukuchafua ili uharibu saumu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia hiyo hadithi anasema faliyakul, huyo aliyefunga aseme inni saimun, inni saimu, marratain, aseme mara mbili. Hadha huwa almindilul abyad, hiyo ndiyo white handkerchief. Sema nimefunga, nimefunga, tena sio mara moja, ni mara mbili useme umefunga, kwa sababu ukitoka katika saumu uwe ni mtu mwingine, ushapata mafundisho, ushapata darasa limekugeuza. Ndugu Waislamu, saa nyingine sisi kama Waislamu yafikia mahala wasikia Muislamu anasema mambo labda kwa kughafilika au kwa kutojua, na sote bado twasoma. Anafika mtu anasema, nafikiri bwana wanijua vizuri, na wajua marhumu babangu, na wajua familia zetu. Sisi ni watu wa hasira, sisi ni watu wa tempa, sisi ni watu kukasirika mara moja. Kwa hivyo bwana tutararuana. Mtu akwambia hivi hivi, tutararuana, na ukiendelea nitakuchafua sura. Subhanallah, huyo ni Muislamu ambia mwenzake atamchafua sura. Kwa nini? Kwa sababu yeye hana almindilul abyad, hana kitambara cheupe. Ramadhani wakati ikitoa vitambara vyeupe, yeye labda alitoka mapema kabla havijagawanywa, na ndio maana Ramadhani ikimalizika yuko hivyo, na wengine mpaka huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, wangapi katika matatu wanatukanana, madereva mtukana mwingine, hatuweza tukutaja, na yule mwingine naye amwambia bwa bwa hivyo, na mtu amfunga. Kwa nini? Huyu hana almindilul abyad na huyu hana. Ndani ya majumba vile vile, mwezi wa Ramadhani ukisoma vitabu vya siyam vinakufundisha uwe ni mpole hata kwa ahali yako na watoto wako. Isifike Ramadhani hata kama limetokea jambo, hata kama mkeo amekuudhi, ikawa wewe ni mkali kuvuka mipaka, ikawa tayari wataka kurusha makonde, ikiwa tayari wataka kutukana. Na watoto pia waone tofauti katika mwezi wa Ramadhani. Sio mwezi wa Ramadhani mtoto ateleza kidogo, njoo njoo njoo, songea hapa, watu wa mkanda katika kiuno wamtandika na mkanda mpaka ukatike. Subhanallah. Aina almindil abyad, kiko wapi kile kitambara cheupe? Kitambara cheupe cha saum ni kwamba Muislamu aweze kukontrol hasira zake, na ndio maana mtu anaambiwa aseme inni saimun, inni saimun, ili akhlaq na mahasin za dini ya Kiislamu zijulikaniwe. Huyo ni Abu Huraira katika hadithi hiyo. Twende katika hadithi nyingine ambayo sio katika mlango wa saum, lakini hadithi inayohimiza mtu kuwa na kitambara cheupe, kwa sababu ni somo kubwa amelipata katika siyam. Mtume sallallahu alayhi wasallam fi alhadithi alladhi akhrajahu al-Imam al-Bukhari wa huwa min mufradati al-Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasul Allah awsini qala la taghdab faraddada miraran faqala la taghdab. Imam an-Nawawi pia ameiweka katika 40 Nawawia. Hadithi hii ni fupi sana, ni maneno mawili ya Mtume. Ya Mtume ni mawili peke yake sallallahu alaihi wasallam, la taghdhabu bas. Lakini ni hadithi kubwa sana ambayo yashikamana na haya haya tunayoyasema katika madrasa ya kuchukua kitambara cheupe. Abu Huraira anasema alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah ausini, Mtume ni usia. Na hii ndiyo tabia ya masahaba, saa zote wanataka wasia, saa zote wanataka nasaha. Na kwa nini siwe hivyo? Na wasia na nasaha ni kitu kilichotiliwa uzito mkubwa katika sheria ya Kiislamu. Chukua mfano mdogo tu. Imamu Shafi atuambia Suratul Asri peke yake watu wakizingatia, basi Qur'ani nzima Suratul Asri itakuwa imekusanya Qur'ani nzima. Na ile Suratul Asri ina mambo mangapi? Illa alladhina amanu wa amilu salihat, la pili. La tatu watawasau bil haqi, la nne watawasau bisabr. Hebu peleleza hizi aya. Haya mambo manne, kuna moja limekariri.
Moja lingine limekuja mara mbili na haya mengine yamekuja mara moja tu. Illa alladhina amanu iman wa amilu salihat, kufanya matendo mazuri. Lakini kuhusiana kumekuja mara mbili, watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Hiyo ni suratul Asr, imekuja mara mbili. Ukija katika sura nyingine, thumma kana minal ladhina amanu watawasau bis sabri watawasau bil marhama, Suratul Balad, utaona watawasau watawasau namna zinavyorudia, na sifa nyingine hutajwa mara moja moja. Sasa yule sahaba mwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam niusie. Mtume sallallahu alayhi wasallam kawaida ukitaka wasia anakuangalia, ikiwa anakujua, ikiwa labda kuna maneno fulani ameletewa ilham, anakuambia kuhusiana na kufungamana na hali yako ulivyo. Hali yako ulivyo ndivyo atakavyokuambia. Ndio saa nyingine utashangaa kuna hadithi nyingine wasikia haqqul muslimi ala almuslimi khamsa. Siku nyingine waifungua tena hadithi hiyo, haqqul muslimi ala almuslimi sita. Nini maana yake? Mbona leo akasema khamsa, leo akasema sita? Kuna saa nyingine aliposema maneno haya, siku ya pili akisema, siku nyingine alimuona mtu kuna jambo anaghafilika nalo, ataka kumwambia na hii pia ni haki ya Muislamu. Ndio waona Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna saa nyingine mengine yanazidi kama alivyoeleza ahlul ilmi wal maarifa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona yule bwana, akamwangalia namna alivyo, na sisi tuwajua uso saa nyingine unasema yale yaliyoko wapi. Weza kumwangalia mtu tukajua huyu bwana huyu ni matempa huyu, na huyu bwana huyu ni stone face, na hajakunwa soda ya stone, tayari ni stone face. Je, akanywa stone atakuwaje huyu? Utamuona tu hataki maneno, ni mkali mkali, majibu yake ya kukatakata, salamu alaykum wa alaykum salam, vipi hali, alhamdulillah, nyumbani kwema, salimia inshallah, yani namna hivyo, hataki maneno kabisa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijua, kwa sababu yeye ndiyo mwalimu wa umma. Akamwambia yule bwana la taghdab. Yule bwana akaona hii la taghdab, yani wasia, mimi nimetoka nilikotoka, nitaka wasia, niambia la taghdab kalimataini bas. Yule bwana akamwambia la ya Rasulullah, ausini, niongeze, nipe na wasia mwingine. Mtume akamwambia la taghdab miraran, ausini la taghdab. Riwaya ya Imamu al-Bukhari, na Bukhari ameipokea hii hadithi yeye peke yake duna Muslim, bila ya Muslim, inaitwa katika Mufradati al-Bukhari, hadithi ambazo Bukhari amepokea peke yake, hakushirikiana na Muslim. Ikiwa ameshirikiana zinaitwa muttafaqun alayhi. Hii iko katika Bukhari peke yake, lakini haiko kwa Muslim, lakini haina maana haiko katika vitabu vingine. Iko katika Musnad wa Imamu Ahmad, iko katika Sunan an-Nasa'i, iko katika Sunanul Baihaqi al-Kubra, hadithi hii ipo. Lakini katika Sunan ya katika Musnad wa Imamu Ahmad, yule bwana alitajwa jina. Jina lake anaitwa Jariya ibn Qudama radhiyallahu anhu, kwa sababu ni sahaba. Jariya ibn Qudama ndiye aliyekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia niusie. Na riwaya ya Imamu Ahmad alikuwa ashaambiwa la taghdhab, anaondoka. Fayantaliqu rajul, anaondoka. Akifika njiani anasema bado mimi nataka wasia. Anarudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ausini. Tumamwambia la taghdab. Fayantaliqu rajul, aondoka enda zake. Akienda akifikiria anaona hajatosheka, akarudi mara tatu katika Musnad wa Imamu Ahmad. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada amwambia la taghdab. Ni nini maana ya la taghdab, ndugu zangu Waislamu? Sote hadithi hii, watoto wetu wadogo, mtoto wa rafiki yangu hapa na wengineo, hata madrasa raudha watu wasomesha la taghdab, maana yake usikasirike, sio? Yawezekana hiyo, yani mtu asikasirike kabisa. Allah mwenyewe anakasirikia watu, ghadhiballahu alaihim. Kama ni kitu kibaya Allah hakasiriki watu. Ghairil maghdhub alaihim wala dhalin. Kukasirika ni jambo na ni sifa katika sifa za Allah tabaraka wa taala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam na yeye alikuwa akikasirika mpaka macho yake yanaiva na uso unakuwa ni mwekundu sallallahu alaihi wasallam, na watu wema katika salafu na saleh. Kwa hivyo tunaposomesha watoto sisi tunawapa tu almana takribi, maana ya karibu, lakini sio kuwa ndio tafsiri yake usikasirike.
Tukisema hivyo nafikiri hakuna atakayebakia, sote tutakuwa hapa tunakwenda kinyume na mafundisho ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au ajitokeze mmoja aseme mimi tangu niliposoma hiyo hadithi madrasa mpaka leo sijawahi kukasirika, imtithalan lihadha alhadith. Atokee mmoja tu, tumpe zawadi. Zawadi gani? Tumwambie mashallah, zawadi kubwa kuliko zote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi tangu nisome hiyo hadithi, au mimi mwalimu tangu nisomeshe watoto la taghdab, sijawahi kukasirika. Unaona sasa almindili al-abyad, kile kitambara cheupe ambacho tutapata katika Ramadhani. Sasa ni nini maana ya la taghdab? Maana ya la taghdab ni maana mbili, tutoke nazo hapa inshallah, na tutoke na hiki kitambara cheupe. Anasema al-Imam al-Khattabi rahimahullah. Imam al-Khattabi ni katika ulama waliosherehesha Sunani Abi Daud. Sunani Abi Daud al-Khattabi ameisherehesha kitabu hiki ambacho ni kikubwa kama wengine walivyosherehesha Maalimi as-Sunan, akaita hiyo sharh. Asema la taghdab katika hadithi hii maana yake ijtanib asbaba al-ghadab. Muislamu fanya bidii katika maisha yako, uepukamane na ujiweke mbali na sababu za kukasirika. Fanya bidii, sababu ambazo wajua hii sababu itanikasirisha, jiweke mbali. Na wallahi kuna faida kubwa sana. Angalia faida iliyoko mwezi huu wa Ramadhani. Ndugu zangu, kuna ndugu zetu na wazee wetu wana pressure. Walikuwa wakiona kuwa mimi sitoweza kufunga, na pressure haitaki kukasirika, sio? Kuna wengine wana maradhi ya pumu, maradhi ya sukari na maradhi mengine. Allah tabaraka wa taala awape afya Waislamu. Sasa lakini ikifika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu anatafuta hiki kitambara hiki cheupe, hata kama si cheupe basi awe na kitambara hiki chaelekea katika weupe ambacho labda ni maji kadhaa, lakini angalia, anaweza kufunga na presha mpaka akamaliza Ramadhani. Akamaliza Ramadhani na presha yake, kuanzia Ramadhani mosi mpaka mwisho, akamaliza swaumu na ana sukari na ana pumu na labda kenza ndio ya mwanza haijakuwa chronic. Kwa nini? Kwa sababu yeye amefunga na anajua nikikasirika mimi saumu yangu itakuwa yaenda na maji. Wamuona ichunga chunga saumu yake na anajiweka mbali na kukasirika. Alhamdulillah, anaweza kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Angalia khairi. Ndio maana Jaria ibn Qudama aliyemuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwomba huu wasia, asema fatafakkartu kalama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa idha huwa qad hawa asharra kulla. Kisha baadaye nikakaa, nikafikiria, nikataamal, nikazingatia maneno ya Mtume sallam, usikasirike, kwa tafsiri ya kawaida. Nikapata hayo maneno, usikasirike, hasira zimekusanya maovu yote. Maovu yote yatokamana na hasira, maovu yote, maovu yote na shari nyingi zatokamana na nini? Zatokamana na hasira. Na Waswahili wakasema hasira ni hasara. Hii hadithi muhimu ndugu zangu, hadithi muhimu sana. Leo imefikia vijana wadogo, kwa sababu hadithi hii hatuwafundishi majumbani, wakao wanatekeleza kule madrasa, wana hasira mpaka na wazazi wao. Amjibu babake eti kwa sababu ana hasira, baba mimi nilikuwa nimekasirika, mama mimi nilikuwa nimekasirika. Kwa nini? Haya mafundisho ya Mtume atakayafikiriwe yafundishwe katika majumba. Leo mtu na ndugu yake hawazungumzi. Nini? Bwana mimi nina hasira, mpaka leo hasira ziko hapa. Subhanallah. Na siku zinaenda, na ukifanya hivi kuna mmoja yuanguka, yuafa, yuaenda mbele za haki. Aletwa Masjid Rahma Bakarani hapa, asimama shekhe wetu anasema asalamu alaykum wa rahmatullah, ndugu yenu huyu almarhum ambaye ni ndugu yetu, ni mtu mzima, ameamiliana na watu kwa siku nyingi, labda ni mfanyabiashara, huenda labda kuna mmoja katika sisi wamekosana, twawaomba alhadhirin, yule ambaye wamepishana siku moja na huyu almarhum amsameh, aende mbele ya Allah tabaraka wa taala, ikiwa yeye hana lolote. Twasema maneno hayo na yeye yuko hapa mbele ashakufa, itasaidia nini? Sasa wewe ukimsamehe, lakini yeye hakukusamehe wewe, hamkusameheana, kila mmoja amedinda na msimamo wake. Sasa tunapata faida gani? Ndio sasa tunaambiwa saa zote uwe na kitambara cheupe. Sasa huyu mwanachuoni Al-Khattabi asema ijtanib min asbabil ghadab, Jiweke mbali na sababu za kuleta hasira. Sababu ya kwanza ni sababu inayoitwa al-ujubu. Katika sababu za kufanya watu kuwa na hasira ni watu wakiwa wawili, sehemu moja iwe na ujubu. Na ujubu maana yake ni kujiona na kujivuna na kuona yeye ni tirazun akhara, yeye ni mwingine, si kama hawa wengine, grade yao ni ya chini. Bas yeye sasa wajuu. Ukifanya hivyo yule mwingine atakasirika. Na haya sikuwa yaanza na sisi. Rudi katika mafundisho ya Mtume na masahaba zake. Siku moja, kama ilivyo katika Al-Bukhari na vitabu vingine, masahaba walikuwa wameketi Madina, wanapanga mambo fulani katika mambo ya safari ya jihad. Katika masahaba kuna Abu Dharr Al-Ghifari radhiyallahu anhu. Katika masahaba kuna Bilal ibn Rabah, muadhinu nabii sallallahu alayhi wasallam, ni muadhin wa nabii la. Sasa katika kuzungumza kila mmoja atoa rai. Mimi naona tukisafiri tufanye hivi, twende hivi, tutoke saa hii na tukifika kule tupumzike hivi. Akazungumza Bilali rai yake, Bilal al-Habashi akazungumza rai yake. Alipozungumza rai yake ikapita, watu wakaangalia. Sasa ikafika wakati wa Abu Dharr. Abu Dharr na yeye akatoa rai yake, lakini ile rai ile aliyoitoa Abu Dharr si wahai. Ikawa ile rai kidogo, Bilali akasema la, mimi naona hii rai Abu Dharr sahaba mwenzangu, hii rai si sawa. Abu Dharr jua kwamba yeye ni Mwarabu na ni Mkureish. Akamwelekea Bilal akamwambia, hata anta tukhatiuni ya ibn Sauda, hata wewe pia salala, mtoto mamake mweusi tititi, na wewe leo pia eti waniambia mimi sijui kusema. Subhanallah. Leo sisi tulikuwa twapandwa migongoni, twakanyagwa na watu sambuli hii, wewe ni wa kunikosoa mimi? Yani subhanallah, sahaba huyo si maasum, al-ismatu lil anbiya, si maasum, lakini Allah anataka yatokee hayo yarekebishwe na sisi tujirekebishe. Akamwambia maneno hayo, kama sisi wewe hujiangalii, mimi na wewe, mimi na wewe wapi na wapi, wapi na wapi, yako leo katika dunia hii hawa yako tele. Lakini wallah, Bilal ni binadamu, ana roho, ana emotion, ana hisia. Jambo lile limchoma sana. Ikiwa sasa sisi ni Waislamu tena eti ni maswahaba, tuambiwa radhiallahu anhu, tabia kama hii bado ipo, sasa tuenda wapi? Bilal akatoka na huko amehuzunika sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata habari zile, hata Bilal hakumwambia, akamuita. Ndio Bilal akamwambia, naam, ameniambia hivyo ndugu yangu Abu Dharr. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo ndio hii twasema la taghdab, sio maana yake usikasirike. Bilal sasa baada ya kumwambia Mtume na kukubali kukiri, Mtume akamuita Abu Dharr, akamwambia ya Aba Dharr, aayartahu bi ummi, wewe umemtia dosari kwa ajili ya mamake, umemtukania mamake kwa mamake ni mweusi. Innaka rajulun fika jahiliya, mpaka leo wewe Abu Dharr bado una jahilia, bado una jahilia. Katika tafsiri zilizofaidi kwa Sheikh Bahero katika zama za nyuma, akisema hadithi hii hapa hapa Rahma, akisema ni kama mtu kuambia wewe bado una chembe chembe za ukafiri, kwa sababu watu wametoka katika jahilia, amekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam ameleta nurul Islam. Mbona Abu Dharr wewe ni sahaba bado una mambo kama hayo? Haya yapo au hakuna jamaa? Kila mmoja ajua na kila mmoja atakafikirie tunaelekea wapi. Abu Dharr na yeye kusikia hivyo, na Mtume kila mara mkariria, umesema maneno hayo. Kila mtume akikaa kidogo amwambia Aba Dharr, ayartahu bi ummi, yani kweli kusema ukweli ulisema hayo maneno kumwaibisha mamake. Basi Abu Dharr asema nilitamani wakati huo niwe sijasilimu, niambiwe jahilia nikiwa kweli nilikuwa katika jahilia, kuliko kuambiwa na mimi niko katika Uislamu na mimi ni katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Dharr akaenda kwa Bilal akamwambia, inni la abrahu an makani hadha hatta tardha anni, mimi siondoki hapa Bilal, siondoki hapa, nimekuja unisame, siondoki mpaka unisamehe.
Bilal radhiallahu anhu akamsamehe, zile hasira zikaondoka. Hakusema bas umesema, akamsamehe. Lakini kuna mengine ambayo yazidi katika baadhi ya vitabu, hayo baadhi ya wanazuoni wasema la, hayo hayakuthibiti, wallahu alam. Kuna kwamba ifika mahala mpaka akasema sasa mimi pia sitokubali mpaka Bilali ukanyage katika huu uso wangu, hii rangi yangu hii na asili yangu na kabila langu ninaloona kwa ni bora, nikanyage na huu mguu wako wa Kihabasha. Sasa Bilal akasema siwezi kukanyaga na mguu wangu uso unaomsujudia Allah tabaraka wa taala. Haya wengine katika wanazuoni wanasema hii ziada lam yathbut, wallahu alam. Lakini cha kuzingatia, angalia ujub, mtu anapojiona kuwa yeye ni bora, akajiona mshinda hata Abu Bakar, inni kad ulitu alaikum walastu bikhairikum, akajiona yeye ni bora, mambo hufika wapi? Hilo la kwanza. La pili linaloleta haya mambo ya mtu kukasirisha mwenzake na ikawa mambo yameharibika ni kathratul mizahi an haddi shar'i, mizaha mingi mpaka ukatoka katika mpaka, utafanya mwenzako akasirike. Wewe wasema namtania tu, namtania tu, vipi bwana rafiki yangu, vipi bwana, mbona bwana, mbona bwana, namna gani bwana, kichwa kama tukutuku. Sasa wewe mwambie hivyo, labda na kichwa kikubwa, kofia zote hazimtoshi mpaka apimwe. Sasa una mbwana, mbona niambia hivi, kichwa kama tukutuku? Ushaona maneno hii tu, tunasema maneno ambayo yapita na ni mengi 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 mengi. Mtu amtukania mtu kabila lake, amtukania sura zake, atukana sijui mji wake. Mambo hayo yapo na hayo mambo yamekatazwa na adila ni nyingi, lakini tutataja sababu ili tuende mahala tunapotaka. Kitu cha tatu, sababu ya tatu katika sababu zinazopelekea watu kukasirisha wengine, wanazuoni wanasema ayadhunna ar-rajul, ni kudhania mtu anna hadha minashajaa, kwamba jambo hili kwa pande zote mbili, jambo hili la kumwambia mtu mambo ya kumkasirisha, na yule naye akishakasirishwa aje juu adhania kuwa ndio ushujaa, adhania kuwa ndio ushujaa. La, ushujaa ndugu zangu sio kuwa wewe saa zote unatemba, la, abadan. Sio kuwa saa zote wewe wakasirika, huo sio ushujaa katika kipimo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amepokea Imamu al-Bukhari vile vile katika sahihi yake hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laysa shadidu bisur'ati, shujaa na mtu mkakamavu sio kwa sababu yeye apiga watu miereka sana, la, sio kwa sababu yeye ni mzuri wa karate, la, karate sawa sawa ni self defense, lakini sio ndiyo kuwa wewe ni shujaa, la. Mtume anakataza, sio eti kwa sababu wewe uogopewe, la. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab, shujaa ni yule ambaye anamiliki nafsi yake wakati amekasirika, anamiliki nafsi yake na anaweza kucontrol, na hasira ziko, lakini ana control. Unaona tu anatabasamu kwambia sawa, shukran shukran, na wewe umemkosea, shukran shukran, anyway anyway, sawa sawa baba, sawa. Huyo ndiyo shujaa kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii hadithi ina sababu urud, kama vile aya za hadithi za Qur'ani zilivyokuwa na asbabu an-nuzul. Sababu yake Imam al-Bukhari na Ibn Hajar katika Fath anasema marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqaumin yataswarauna, Mtume siku moja alipita kwa watu wanapigana miereka. Sasa lakini wale watu walikuwa wamemzingira bwana mmoja ana misuli, huyu bwana ni bwana hodari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, malahu, huyu bwana ana nini, mbona nyote mmezunguka? Akasema yasra'u wala yusra'u, huyu bwana apiga watu miereka lakini hakuna wezaye kumpiga miereka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala ukhbirukum biman huwa ashaddu minhu, je, nisiwaeleze mtu ambaye yeye ana nguvu na yeye ni shujaa kuliko huyu apigaye watu wote miereka? Masahabu akasema, bala, tuambie ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye akatoa hadithi akasema, ushujaa sio kuwa wapiga watu miereka, ushujaa Ni yule ambaye anamiliki ghadhabu zake na hasira zake wakati anapokasirishwa. Huyo ndiyo shujaa. Huyo ndiyo shujaa ayuhal ikhwan. Kwa hivyo na sisi tunatakiwa tuwe hivyo. Jamaa, tusibakie na ile ile wajua bwana mimi huna namna ya kunikataza. Sisi familia yetu tumeumbwa hivyo tangu jadi na jadi. Sasa wewe Muislamu, familia ngapi ilikuwa na mazoea tofauti tofauti, walibadilisha baada ya kusikia qala Allah, baada ya kusikia qala Rasulullah. Maadamu hili jambo halitakikani, Qur'ani yakataa, sunna Mtume sallam yakataa, watu wakaacha. Kwa nini na wewe hutaki kuacha hii? Aina almindilul abyad, kiko wapi kitambara cheupe? Kuna kitu umekosa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hiki kitambara. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sivyo watu wanavyodhania. Kumalizia muhadhara wa leo ni kwamba sasa tunakuja katika aswar wal amthila wal alwani inda salafina salih fi alghadab. Watu waliopita katika sisi, watu waliopita maswahaba na tabiina na maimamu, hii hadithi waliitekeleza au hawajaitekeleza? Angalia Uislamu namna ulivyo. Mtume hasemi sallallahu alaihi wasallam kisha akakhalifu. Kwanza tuanze na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi juu ya mimbari hii yapendwa sana, yapendwa sana, na wakumbusha tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Hunain alipata ghanima na ngawira nyingi sana, akagawanya, kila mmoja akampa, kila mmoja akampa, kila mmoja akampa, akawapa ansar muhajirina, siwape ansar. Masala mengine hayo. Lakini katika riwaya hiyo na riwaya nyinginezo ni kwamba alitokezea mtu fulani na yeye ni Muislamu, akamwambia Mtume sallam, inna hadhihi alqisma ma urida biha wajhu Allah. Hivi Mtume ulivyogawanya wewe huna ikhlas. Yani Mtume wewe umegawanya lakini humuogopi Allah tabaraka wa taala. Mzee Bazari upo? Mtu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam wagawanya vibaya wala humuogopi Mungu. Ushaona ushujaa wa watu wengine, huu ni ushujaa au ni ufala? Jamaa semeni, huu ni ushujaa huo? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mwambie yeye hana ikhlas, yeye hamuogopi Mungu, ndio maana amegawanya hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam binadamu shekh. Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba akimwangalia, sallallahu alaihi wasallam uso ushaiva, na nyinyi mwasema antolewa nyongo, sio? Si mwasema hivyo? Haya, lakini siku hiyo uso ulifanyaje? Sijakwambia kutolewa nyongo ipo, nasema tu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye siku hiyo uso uliiva kabisa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wa umma, akarudi nyuma akasema maneno yafuatayo. Akasema, rahimallahu akhi Musa kad udhiya akthara min hadha fasabar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allah tabaraka wa taala amraham, na namuombea ndugu yangu Musa, aliudhiwa zaidi ya haya alivyoudhiwa mimi. Lakini Musa alayhi salam fasabar, akavaa vazi la subra, akarudi normal. Mtume sallallahu alaihi wasallam mudi karudi sawa sawa sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo maana ya la taghdab kama alivyosema al-Imam al-Khattabi. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utasema lakini huyo ni mtume, huyo sijui antolewa nyongo, sijui huyo ansafishwa vipi. Njoo kwa asiyokuwa mtume, tushike mfano Al-Faruq Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu arda. Umar ibn al-Khattab ni khalifa katika khulafa urashidin, katika watu wema, katika watu ambao Qur'ani ilikuwa ikimsupport. Akisema jambo Qur'ani inashuka inasema kama alivyosema Umar, sawa sawa kabisa. Lakini wakati wake Umar ibn al-Khattab, yeye yuko katika mahakama yake, ni khalifa wa Waislamu. Masala yakaja akahukumu kulingamana na sheria, wa hadha al-kalamu fil Bukhari, katika athar, akahukumu kulingamana na sheria Umar ibn al-Khattab. Akasimama mtu akamwambia, ma amarta bil khair wa ma amarta bil adl. Umar, wewe hukuamua kwa khairi, kwa uzuri, hakuna uadilifu wowote wewe uliofanya Umar. Wa Umar, Umar na Umar ni nani? Kumbuka ni Umar, sio mtu hivi hivi bana. Wa Umar, Umar, Umar ni Umar. Umar radhiallahu anhu zikampanda, mnavyosema, akaja zikampanda.
Sasa wale masahaba waliokuwepo na watu wenye elimu waliokuwepo akina Abdullah ibn Abbas wakamwangalia Umar ambadilika, wakamwambia ya Amir almu'minin, ama samita qawlahu ta'ala, kwani wewe Amirul Mu'minin hukusikia kauli ya Allah tabaraka wa taala inayosema kuwa waaridh anil jahilin khudhil afwa, wewe chukua msamaha. Mbele kule waaridh anil jahilina, watu majahili na wapumbavu achana nao. Si Qur'ani hiyo Umar? Umar alisikia hiyo aya moja peke yake akarudi normal. Bukhari anasema mashabu akasema kaannahu narun utfiat, akarudi sawa sawa, utadhani ni moto ulikuwa moto wa waka kwa kasi, alafu ule moto ukazima. Umar akarudi sawa sawa, radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Alisomewa dalili ngapi? Dalili moja peke yake, tena si aya nyingi, aya moja, tena si aya nzima, kipande cha aya, mahala panapoitwa mahalu shahid. Na Umar alipokumbushwa karudi, radhiyallahu anhu wa arda, akajua kuwa hutakiwi mtu wewe ufike huko tunakofika sisi leo. Huyo ni katika khulafa urashidina. Utasema katika watu wema, Mtume amesisitiza akasema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidina almahdiyina min ba'di. Wacha khulafa urashidun, tuje kwa wengine katika masahaba, tuchukue moja kwa sababu ya wakati. Muawiya ibn Abi Sufyan, khalul mu'minina radhiyallahu anhu, mjomba wa waumini, kwa sababu dada yake ameolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ramla Ummu Habiba binti Abi Sufyan. Muawiya na yeye ni khalifa Dimishk, Damascus, mahala palipokuwa na makari ya daula al-Umawiya, ilikuwa huko ndio asima. Sasa Muawiya siku ya Jumaa, Ijumaa, wa huwa ala al-minbar yakhutub, Muawiya juu ya mimbar anatoa hutuba ya Ijumaa, anatoa hutuba ya Ijumaa, anataja aya na hadithi na anasherehesha. Akajitokeza bwana mmoja pale, si katika masahaba, akajitokeza bwana mmoja msikitini na Muawiya ala mimbar, akamwambia Muawiya, kadhabta, mrongo wewe. Wewe mbona sema urongo Muawiya? Nakumbuka Muawiya si mtu wa kawaida, ni zaidi ya mfalme, ni rais, ni amirul mu'minina wa Islamu ulimwengu mzima. Yuko juu ya mimbar ujue, na ana jeshi na ana askari na ana kila kitu. Kisha mtu amwambia Muawiya mrongo. Muawiya alifanyaje? Fanazala anil mimbar, akateremka katika mimbar, aona zaanza kumpanda Muawiya, akateremka, hakuzungumza naye, hakumuita, hakumwambia askari mara moja mtieni huko korokoroni, la, alitoka. Wakashindwa Muawiya aenda wapi? Fanazala beita, akaingia katika nyumba yake, akashuka kuingia katika nyumba yake, fatawadhaa, akatawadha Muawiya, akarudi, wasaida almimbara, akapanda juu ya mimbar na akatoa hadithi akasema, inna shaytana kad khuliqa min nar, shaitani ameumbwa kutokamana na miale ya moto. Kwa hivyo ukihisi shaitani ya kusumbua na nini, basi mzime na maji. Kisha akaendelea na hutuba yake, hata hakumuuliza, hata hakusema mbona watu hawana adabu, hata hakusema lolote. Ali moja kwa moja Muawiya akaendelea kutupatia sisi darsa na kutuonyesha kuwa sisi tunatakiwa tusimame mstari gani. Hawa ndio watu wema, ndio salafu na saleh, ndugu zangu Waislamu. Hawa ndio salafu na saleh namna walivyokuwa. Muawiya lakini ni sahaba. Tuje kwa wa mwisho, Umar ibn Abdul Aziz, mjukuu wa Umar ibn al-Khattab. Siku moja kama ilivyo katika Tabakati al-Kubra, Umar ibn Abdul Aziz alitoka usiku na askari zake, yatafakadu min ahwali almuslimina, angalia waislamu vipi, kwaendelea nini usiku, kama vile babu yake Umar ibn al-Khattab. Akapita akapita, lakini akaona msikiti, akaingia msikitini kule Kufa. Alipoingia msikitini Umar ibn Abdul Aziz, fi lailatin dhalma, katika usiku wa giza. Zama hizo hakuna mataa, hakuna street lights, hakuna simu utamulika, ni kuingia tu, miguu ndio itajua wakanyaga wapi, wakanyaga wapi. Fakana rajulun naiman fil masjid, mara kuna bwana mmoja alala msikitini anyosha miguu, hatujui ana kwake hana kwake, au fanya ibada, ajuaye ni Allah. Lakini riwaya sema yule bwana anyosha miguu. Fataathara Umaru birrajul, Umar ibn Abdul Aziz akajigonga, akajikwaa kwa huyo bwana alikuwa amesimama, hata sakata, mpaka Umar akaanguka. Alikuwa ni kipande cha mtu bwana, akajikwaa mpaka Amirul Mu'minina, kama leo rais kuanguka au governor sijui ni zaidi hata, mpaka Umar ibn Aziz akaanguka. Yule bwana akagutuka, akainua kichwa hivyo, akamwangalia, akamuona ni Amirul Mu'minin, kiongozi wa Waislamu wote duniani. Akamuona ni Umar, sio kuwa hajua, akamwangalia akamwambia, amajununu na anta, una wazimu? Una wazimu wewe? Amwambia nani? Amirul Mu'minin, una wazimu? Si hapo Amirul Mu'minin ana haki ya kumtia jela, anyolewe kipara, hajaona maisha yake, sio kabisa, una wazimu. Askari wakaja juu, shurtatu Umar wakaja juu kutaka kumshika na kutaka kumwadhibu. La, Umar akamwambia mahlan, la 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 la, acheni. Huwa saala ni sual, huyu bwana ameniuliza suala, sijamjibu, mbona mwataka kumshambulia? Wacheni mjibu. Wanuulizaje kijana bwana, amajununu na ant, mwendazimu wewe? Akamwambia la, mimi si mwendazimu, nishakujibu ya maisha. Akamwambia jamaa vipi? Huyu aniuliza suala, mimi nishamjibu, yamekwisha, twende zetu. Nani katika sisi ana ngazi kama ya Umar radhiallahu anhu? Mzee wa nyumba tano, hatusemi wa nyumba 10, mzee wa nyumba tano tu akafanywa hivyo, hiyo nyumba inaweza kubomolewa na municipal itoke hapa bwana. Why? How? Vipi? Ataanza what? Akiona huelewi how, akiona huelewi why, hawezi kukubali kabisa. Yaani wewe hunijui, waniambia mimi mwendazimu, utajua kama mwendazimu kweli basi. Lakini Umar asema la, wacha, ashaniuliza swala, wacha na mimi nimjibu. Nishamjibu askari zangu, shamalizana naye, twende tuendelee na kazi yetu. La taghdab, hiyo ndiyo maana yake. Wa hadha huwa almindilu alabyad, hiki ndicho kitambara cheupe, ndio kitambara cheupe. Wallahi mfano ni mingi, lakini wakati ni huo na tunataka vile vile taaliq ya Sheikh, lakini tu naona hili tusiache. Ibrahim ibn Adham ibn Abdi Sattar. Ibrahim ibn Adham ajulikaniwa sana, Abu Mansur kunia yake. Huyu bwana alikuwa ni mtu wa hikma. Hata yale kwa nini sisi twaomba hatujibiwi, mwajua jawabu zake 10 ambazo alikuwa akisema huyu Ibrahim ibn Adham ibn Abdi Sattar. Siku moja ameketi Ibrahim ibn Adham, na alikuwa ni mtu wa sakina na waqar na heiba na anat, mtu mwenye busara kweli kweli. Yahuda akamuona amekaa na Yahuda tembea na mbwa wake. Alipomuona Ibrahim ibn Adham amekaa mwenyewe ametulia na madevu yake mpaka huku, rahmatullahi alayhi rahmatan wasia. Yule Yahuda asema, mimi nataka kwenda kumkasirisha nione kweli yeye ana akhlaqu nubuwa au hana tabia za nubuwa, amepata tarbia ya nubuwa au hakupata tarbia ya nubuwa. Somo la jana. Yule Yahuda akaenda na mbwa wake mpaka kwa Ibrahim ibn Adham. Na Yahudi wajua mbwa wao sio kama mbwa wetu. Adhail, mkia wa mbwa mzungu mwaonaje? Ni fagio la kufagia msikiti nzima, ingekuwa si najisi. Sawa jamaa. Akafika pale akamwambia Ibrahim ibn Adham, akamwambia ya Ibrahim, alihiyatuka hadhihi khairun min dhaili kalbi au dhailu kalbi khairun min lihiyatika. Na kuuliza suala, hayo madevu yako, hicho kidevu hicho na mkia wa mbwa wangu, hayo madevu ni bora kuliko mkia wa mbwa wangu au mkia wa mbwa wangu ni bora kuliko kidevu chako? Kama ungekuwa wewe, hata kama umefunga ingekuwaje? Subiri nikujibu Sheikh. A moment, au usiwe na haraka. Lakini alifanya nini Ibrahim bin Adham? Alimuelewa, akaona huyu atakanitoke katika hadithi la taghdab. Akamjibu akamwambia, in kanat lihyati fil janna fahiya khairun min dhayli kalbik, wa in kanat fin nar fadhailu kalbik khairun min lihyati. Short and clear. Akamwambia hiki kidevu hiki unachoulizia, ikiwa kitaingia ndani ya janna peponi, basi hiki kidevu ni bora kuliko mkia wa mbwa wako, lakini kikiingia motoni, mkia wa mbwa wako ni bora kuliko kidevu changu. Angalia, Yule Yahudi pale pale akasema, wallahi ma hadha illa akhlaqun nubuwa, hizi si tabia za watu wengine, tabia za mitume. Yahudi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kaingia katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahim ibn Adham anajua ni nini maana ya la taghdab. Ndugu Waislamu, Ibn Rajab al-Hanbali anasema atakayehalifu hadithi hii, akahalifu hadithi hii la taghdab, chochote atakachokifanya kikimpata shauri zake. Vipi? Wewe mkeo kwa mfano umekasirishana, wewe ukaona kuwa sasa wakasirika, ukatoa talaka. Talaka imepita au haikupita? Talaku ghadban katika fiqh yaitwa. Imepita au haikupita? Imepita. Hata ukarudi, maana yake wanasema kulingamana na science, katika akili ya binadamu akikasirika, kurudi kuanza kurudi normal ni 20 minutes ndio aanza kurudi. Ndio asema, wajua bwana, mimi nilikuwa nimekasirika, pole bwana, pole bwana, nilikuwa nimekasirika sana, yaishe bwana, hasira bwana, hasira, hasira ni hasara. Baada ya 20 minutes mara nyingi. Lakini Ibn Hajar asema kuna ma yatarattabu ala mukhalafati hadha alhadith. Ukimwambia mkeo kwa sababu kasirika, nishakutaliki, talaka ishapita kabisa, talaka ishapita. Shamwambia maneno hayo kwa sababu hakuna aliyetalika. Au mshasikia mtu ametaliki na huku anafurahi, mke wangu na kutaliki nenda zako, mimi sina hasira kabisa, inshallah nenda salama salmin. Yuko kila mmoja nenda, kwani hujui kwenu? Waniambia kwenu njia ndio hujui. Wa tuktuk chukue bwana pale paka pale Zamzamu, mwekeni pale ende nyumbani. Sio jamaa, njia kwenu ndio hujui. Basi tuzungumze. Hata utakumwangalia. Sio yako hivyo. Lakini sasa ikiwa ushafanya hivyo ndio talaka ishatoka. Isipokuwa wanasema ikiwa ni katika hasira ambazo mtu hajua afanya kitu gani, fakada wa'yahu, amekosa ile waaya tahaelewi, kiasi ambacho akramakumullah wa azzakum, aweza kuingia chooni akasahau kufunga mlango. Huyo akitaliki basi akisema ilikuwa hasira itakubalika. Ameingia chooni hajui yuko chooni, hakufunga mlango, huyo aweza sawa. Lakini ikiwa wewe unkasirika, ndio unkasirika kabisa, hata tumeka na mido, lakini ukachukua simu, sina pesa za kupa, lakini ngoja kwanza nikutolee kwa M-Pesa. Wewe wajua ku withdraw wapi? Pin ya pesa M-Pesa wajua wapi? Ishapita. Wewe una akili zako, wajua wewe mpaka pin ya M-Pesa yapita mwenechu, na inakuwa talaka tayari ishafanyaje? Ishapatikaniwa. Tuko jamaa? Na mambo mengine mengi ndugu zangu Waislamu. Wasia wa leo, kila mmoja katika sisi atoke na almindilul abyad, white handkerchief, na ajaribu. Kuna watu wangwana sana, na sisi tunajua kuna watu wangwana, mashallah, watu wangwana kweli kweli. Mahala popote yeye ndio huzima fujo. Na kushafika mtu mzima, mtu mzima anafanyaje? Anazima, ndio akaitwa mtu mzima, anazima. Mtu mzima hapepei akakoka akawasha, la, mtu mzima anazima. Lakini kukasirika sio kuwa usifanye hayo ikiwa katika mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ameharamisha. Sasa hapo unakasirika. You must become very harsh. Na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sheria ya Allah tabaraka wa taala. Anajua hii ni sheria ya Allah, hasemi la taghdab, hapo lazima sasa kukasirika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja Usama amwambia Rasulullah, kuna mwanamke mtukufu sana, mwanamke katika kabaila ya Rasulullah, ameiba na ishathibiti na kesi imekufikia Rasulullah, mi naona tuangalie angalie, tuchunge heshima yake, tusimkate mkono. Subhanallah. Wajua Usama alikuwa ni rafiki yake sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama baba yake alikuwa ni rafiki sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mama yake Usama ni nani wajua? Mama yake Usama ibn Zaid ibn Haritha ni Ummu Ayman. Ummu Ayman aliyemlea Mtume wakati mamake Mtume ashafariki, ndiyo mamake Usama. Wakati Zaid ibn Haritha shamuoa Zainab, yakatokea aliyotokea mnajua. Zainab ikawa naona si klazi yake, sio kufu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Zaid ibn Haritha, muoe huyu mtu mzima huyu.
Allah tabaraka wa taala atakubarikia. Muoe huyu mtu mzima, we ni mtoto kwangu zaidi, na huyu anilea mimi ni kama nyanyako, lakini muoe utapata. Hatusemi watu waende wabebane na manyanya vijana na mashosho, eti tuwasikia oh, Mtume alikuwa ajua sababu yake na amefanya firasa. Ona wewe usiende kubeba tu waleta hapa vinyanya vyako na vitomato, hivyo haitokubalika. Sasa Mtume sasa akamwambia, sikiza, muoe huyu mtu mzima, Allah tabaraka taala atakubarikia. Na naam, huyo mama Ummu Aiman ndiye sasa aliyemzaa Usama ibn Zaid ibn Haritha, na Usama akaitwa Hibbu ibn Hibbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mpaka kufa Mtume. Mwajua anamfanya Usama ndio kaidul jeshi, ndio kiongozi, ndio komanda, na Abubakari hivyo hivyo. Lakini ule urafiki haukuzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam kukasirika ikiwa Usama amekuja na kitu ambacho yukhalifu shariat Allah. Aliposema huyu mke mwanamke asikatwe mkono, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuelekea, madha what asikatwe mkono kwa nini? Atashfau fi haddin min hududillah. Usama umfikia daraja wewe leo wataka hadi punishment ya Allah eti iondoshwe, wataka kufanya mambo hayo. Akaja juu Mtume sasa akamwambia, sikiza kwa ufupi, hata Fatima binti yangu, wasema yule Fatima binti yangu, mama wa masharifu wote ulimwenguni, sio masharifu wa sawa na masharifu wa sawa sawa sawa, jamaa, ndio mama yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu Fatima binti yangu na kwa watoto wangu ndiye amebakia, huyu akiiba lakatatu yadaha, potelea mbali na mkata mkono, sitosema kuwa ni binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Usama aliwahi kukasirikiwa mara mbili na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mara nyingine ni ile aliua mtu ashasema la ilaha illa Allah, Mtume akamkasirikia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wakati wa sherehe ya Allah tabaraka wa taala, usitoke hapa ukaenda nyumbani Ramadhani hii mkeo ameweka ngoma, shasema tunasoma somo leo kule msikitini Rahma, tuambiwa la tahdhab. Mke wangu endelea endelea, hakuna neno, mimi nitaweka vidole masikioni, lakini wewe mimi la tahdhab. Ramadhani hii jamaa, darasa nina kitambulisho, nina nini handkerchief nyeupe. Hiyo handkerchief yako is very dirty handkerchief and it's very black. Sawa jamaa, sio albindil alabyad kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu, sote binadamu na sote tukasirika. Huwezi kumwambia binadamu mwenzako usikasirike. Wanazuoni katika maneno ambayo tumeyakata mengi, kumwambia yani binadamu asikasirike ni kama kumwambia asiwe hata pia anaweza kwenda miayo. Nani ambaye hawezi kwenda miayo? Mtume peke yake. Aisha anasema Mtume lam yatathaab qat, lakini watu wote waenda miayo. Ni kumwambia mwanamke usiwe na ghera na wivu wakati mume wako anao. Kuna mke yoyote aweza kuwa hana wivu? Hata wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa na nini? Na wivu. Kwa hivyo ni amrun jibiliyun la yazulu anil insan, ni jambo la kimaumbile, halitoki kabisa katika tabia ya binadamu, halitoki. Lakini kinachotakiwa control, na tushaona mifano ya watu ambao ni watu wakubwa na ni watu walioelewa maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mimi nasimama hapa na nampa shekhe wetu nafasi hii na yeye aweze kurekebisha pale ambapo labda tumeghafilika, tumekosea, na tupate faida zaidi. Jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Naam. Jazallah ala Sheikh khair aljaza. Mwenyezi Mungu amjaze Sheikh jaza mzuri kwa mazuri aliyotupa kwenye muhadhara ambao mifano yake ni mingi sana. Hakikatul amr ni kuwa mimi siwezi kumfanyia Sheikh taaliq au mashekhe wengine wote waliotangulia kuwafanyia taaliq, wala siwezi kusherehesha baada ya uwazi Walioufanya wote waliotangulia, isipokuwa mimi. Kaida yangu na mimi huchukua faida na kusoma kwa kila shekhe anayeangazia muhadhara kwa inwani yoyote, mimi pia huwa husoma. Sasa nina hakika mumefaidika kama nilivyofaidika, na nina hakika mumesoma kama nilivyosoma, isipokuwa mimi nataka pengine nitoe faida kwa nilizozipata. Zile faida nilizozipata mimi katika huu muhadhara wake, nimefaidika kwa muhadhara wa Sheikh ya kuwa mal insanu illa lidinihi fala tatruki taqwa ittikalan binnasabi faqad rafa'a al-islamu Salman al-Farisi waqad wada'a ash-shirku sharifa Aba Lahabin. Hii ni faida ya kwanza nimeipata kwenye muhadhara. Asema mal insanu, hakuwa mwanadamu, illa lidinihi, isipokuwa kwa dini yake. Mwanadamu namna anavyokuwa ni dini yake, kabla atakalokuwa nalo ni dini yake, rangi atakayokuwa nayo ni dini yake, dini yake ndiyo kila kitu. Hakuwa mwanadamu isipokuwa kwa dini yake. Fala tatruki taqwa, usiate ucha Mungu, ittikalan bin nasabi, kwa ajili ya kutegemea nasaba. Nasaba yangu fulani, nasaba yangu ni fulani, basi ukaacha kucha Mungu. Faqad rafa'a al-islamu Salman al-Farisi, Uislamu umemkuza na kumtukuza Salman al-Farisi. Waqad wada'a ash-shirku sharifa Aba Lahabin, na shirki imemtweza mwenye Abu Lahab, kwa sababu Abi Lahab alikuwa sharifu, alikuwa katika ukoa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Salman al-Farisi Uislamu ukamkuza kwa sababu ya dini yake, na Abu Lahabi na umwenye wake shirki yake ikamtweza. Nimesoma kwenye somo letu la leo, nimesoma kwenye somo la leo kupitia kwa fadhilatu Sheikh ya kwamba siwezi kuatakukasirika kabisa, siwezi kuatakukasirika. Huwezi ukanikasirisha akakwambia asante sana kawapana. Kwa nini? Kwa sababu aliyenifanya nkasirike Mungu ndiye aliumba hasira. Yeye ndiye anayemfanya mtu akasirike, yeye ndiye anayemfanya mtu afurahike, yeye ndiye anayemfanya mtu acheke, yeye ndiye anayemfanya mtu alie, yeye ndiye anayemfanya mtu awe na furaha, yeye ndiye anayemfanya mtu awe na huzuni. Na ukitaka hilo nenda tu kwenye yeye ndiye adhahaka wa abka, fanya na nsururu yote ulionao. Fitrat Allahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqillah, ni umbile la Mungu alilomuumbia mtu, hakuna mabadiliko katika umbo la Mungu. Kwa hivyo huwezi ukanikasirisha nikata kukasirika. Nimepiga mfano kama tulioagana, kwa sababu mada aliyoiangazia al-akh mifano ni mada ambayo tulikuwa nao salatul fajr leo, baada salatul fajr, barakallahu fi, au sivyo muallim? Hii ni dalili ya kwamba kwa roho zetu mmoja na Sheikh takaziwe hivyo hivyo mpaka katika pepo na sote insha Allah taala. Sasa huwezi ukanipoka pesa kwa nguvu, ukanipoka pesa kwa nguvu, tafurahi takasirika. Na deni kwako hutaki kunipa mwenyewe, manake ndako si yangu. Sasa kikupata mimi takasirika ama tafurahika kwa kuwa umeninyang'anya? Sikasiriki, sifurahiki. Huwezi ukaninyang'anya ukanijepea kisha nikakupa mkono kwambia shukran jazil, jazakallah khair, asante sana kwa kunijepea, asante sana mwizi. Vipi wewe? Kwa nini? Kwa sababu manistansaha walam yansah fahuwa shaytanu, wa man istughdhiba walam yaghdhab fahuwa himarun. Man istansaha, mwenye kutakiwa atoe nasaha, walam yansah, asitoe nasaha, fahuwa shaytanun, huo ni shetani. Nimekuja nataka nasaha kwako usinipe, wewe ni shetani. Wa man istughdhiba, na mwenye kukasirishwa, walam yaghdhab, asikasirike, fahuwa himaru, huo mpunda. Kwa sababu ukikasirishwa ni lazima utafanyeje? Utakasirika.
Sasa nataka mwende kwenye ramani aliyoitoa Sheikh. Kukasirika ni umbile letu, huwezi kunikasirisha nsikasirike. Pana hadithi yenye maana sahihi, yenyewe si sahihi, na nchinjo huo uko katika mwenendo wa kiusomi kwa wasomi. Maana yake ni sahihi. Hatutupi maana sahihi yakiweko kwenye hadithi dhaifu kabisa. Angalia, nyoyo zimepambwa kumpenda mwenye kufanya wema na kuntukia kumkasirikia mwenye kufanya uovu. Hadithi maana yake ni sahihi kweli kweli. Maana ukinifanyia uovu lazima nitakasirika. Huwezi ukanifanyia uovu nikafurahika, ni umbile langu. Wala siwezi mimi, kama alivyosema Sheikh, Mtume alimwambia yule sahaba, usikasirike kwa kuwa hakuna kitu kinachoitwa hasira ama ghadhabu. Ameweka wazi, iko hasira, iko kughadhibika, kupatikane sababu zake, lakini tu mal makhraj, matoko ni yapi kwenye kukasirika kwako? Lakini abadan huwezi kuwa kukasirika. Hiyo kwanza, kuna watu hapa Mwenyezi Mungu amewaumba kuona raha kwao, kufurahika kwao, mpaka wawaghadhibishe, wawakasirishe wengine. Sasa akisha kunikasirisha, yeye ndiye ameshafurahi, ataondoka na furaha aniite mimi hasira. Sasa huwezi kunambia kwamba takukasirisha nsikasirike, hilo ni umbile. Nifanyeje nikikasirika? Ndio muhadhara ambao ulikuwa ukitusomesha siku. Kukasirika ni lazima, kwa sababu Mungu mwenyewe una hasira. Hukasirika akasirishwa, hughadhibika aghadhibishapo, hufurahika furahishwapo, hukasirika. Ndipo mpaka akaumba moto, akaumba na nini. Kama ingekuwa nkufurahi tu ingekuwa mpepo tu, na kwetu ingekuwa mvachufa furaha tu, vakishuka duniani vashukia akhera wange peponi tu. Mbona kuna darajatul ula na kuna darakatu sufla? Kuna daraja za juu na daraka za chini. Kuna watu wataingia motoni kwa sababu mvachu kukasirisha watu baada ya kumkasirisha Mungu, na kuna watu wataingia peponi kwa sababu ya kufurahisha watu. Kwa hivyo hili ni jambo liko. Muhadhara mmoja mzuri sana wenye masomo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwalimu wa hawa, na yeye lingua angekuwa aliyesema la taghdab, basi angalionekana yeye kutokasirika. Lakini tumepata alikasirika kwenye mengi. Fajra tumesemaje? Dhul Khuwaisira aliingia ndani ya msikiti na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa akiwa pamoja na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Na katika hili hili tokeo alilolitaja shekhe wetu ya ghanaim zile zilizogawa kwa wengi watu wa Maka, akaacha kuwapa watu wa Madina, wa Madina wakatoka na maneno, kisa kirefu tumekieleza katika Fajrul Yawm. Billahi Dhul Khuwaisira alipoingia msikitini, Mtume yuko na masahaba, alimwambia nimekuona ulivyofanya. Mtume akamwambia ajal. Kwanza hiyo nilikuona ulivyofanya tayari ni ufidhuli huo. Nilikuona ulivyofanya, mwambia Mtume. Mtume akamwambia ajal, nilifanyaje? Lam araka adalta, sikukuona umefanya uadilifu. Aliyosema Ibn Hisham katika juzu ya 4 sira yake, sikukuona umefanya uadilifu. Ukimwambia Mtume sikukuona umefanya uadilifu, kinyume na uadilifu ni nini? Ni khiana. Kwa hivyo tayari ni tukano hilo. Sikukuona umefanya uadilifu. Shuf, Mtume hakunyuka akamwambia kwamba Dhul Khuwaisira, asante sana. Asante sana. Hata akamwambia waihak, waihak. Kilma cha waihak ni kilma hiki ambacho kinakwenda kwa zajr. Waihak, hasira hiyo. Waihak, in lam yakun al-adlu minni fa inda man yakun. Ikiwa uadilifu hautopatikana kwangu, uadilifu upatikane kwa nani? Angalia hilo lilimfanya Mtume kukasirika, ndio atoe lugha hiyo. Angalia likankasirisha Umar, kwamba du, Mtume mpaka kusema in lam yakun al-adlu minni fa inda man yakun. Umar alisimama akamwambia ya Rasulullah, da'ni adribu unuka, nipe nafasi nikatile mbali shingo yake. Haya mambo ya kukosewa na adabu katika mabaraza aishe. Watu kama hawa ndio watu wanaoharibu mabaraza. Kwa pengine huenda katika baraza mkutano huenda kwa zuri, akayaindi nzi akaharibu. Sasa wacha kidogo tena. Umar hapo hakutaka ruhusa kwamba kuna uvachi anchie mbachi mbili chachu chwatwa na adabu, hapana. Da'ni adribu unuka, acha nikatile mbali shingo. Mambo ukosefu wa nidhamu pacha. Na uko hapa. Angali Limenkasirisha Umar, halikumkasirisha? Hakuna namna ya mtu kukasirika kwa kukasirishwa, kwa sababu kuna watu sunavo kukasirisha watu. Lakini Mtume sasa hapana, muache, muache, muache. Katika familia yake kutatoka venye kuishika dini kweli kweli, kisha watoke kwenye dini kama jinsi ya chembe kinachotoka kwenye uta wake. Hata hii hikma tuishuhudie. Ni Umar ho kakasirika kwa kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallama amekasirika. Huyu huyu Mtume Umar radhiallahu anhu pia kwenye matokeo yake alikuwa na hasira sana sana sana, lakini kwa jambo la Mungu. Jambo ikiwa ni la Mungu, Umar alikuwa na hasira sana. Lakini kuna wakati mwingine akikasirishwa na wallahi Umar akawa cool kabisa, hata kama amekasirika. Lakini Umar yule shekh, namna tarehe yake inavyo. Angalia, nitakupa mfano mmoja. Muhammad Ali Sabun katika Azawajul Islami al-Mubakkir, Azawajul Islami al-Mubakkir asema hadithi ya Umar alikuwa ni mkali kweli. Siku moja jamaa mmoja akakasirishwa na mke wake mpaka kukawa hakuketiki pale nyumbani. Basi ule bwana akasema, hebu acha nitoke nikatake ushauri kwa Umar. Muhammad Ali Sabun, nikatake ushauri kwa Umar. Ah, mwanamke huwa amezidisha. Yaani akiamka asubuhi kukasirisha tu, na lazima ukasirike. Akatoka maskini akaenda kwa Umar. Akaenda akipacha mlangoni, asikia sauti ya bibi ya Umar juu kabisa, kali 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 kweli kweli. Ule bwana akashika ndi. Umar akifungua mlango, mbona umekuja kugonga? Akamwambia, nilikuwa nina mushkili nitaka kutoa kwako, kipacha kwenye mlango, jawabu lake kapacha ndoo zangu. Tumefahamiana? Sasa Umar radhiallahu anhu akamwambia ndo. Akaja akamwambia, sikiza, nishati tuwe hivyo wakati mwingine, si kwamba hatukasiriki, kasirisha hawa warembo, lakini wakati mwingine shati uwe baridi. Sasa sisi tunataka tufanye ushujaa wetu ukali, tukiwe barabarani, lakini tukiingia majumbani tuwe taratibu, hawa ambacho chufulia nguo zetu, chupigia pasi nguo zetu, shati tuvumilie. Huyo huyo Umar, tokeo la kutangazwa kifo la Mtume hangefanya vile kusema ya kwamba kwa tankachilia mbali shingo mwenye kusema Mtume amekufa, isipokuwa kwa ghadhabu ziko geji kweli kweli, tamuua tankata shingo atakayesema hivyo. Akawa hashikiki. Ni kweli. Hata Abu Bakar kuna riwaya zinazosema alikwenda kumwambia Umar keti, Umar akamwambia siketi. Basi hakujadiliana naye Umar. Abu Bakar kakia kwa Mtume kakihakikisha kifo kweli amekufa, kambusu kama vile Ar-Rahiqul Makhtum inavyosema. Akalia, akamwambia Mtume, we ni mzuri ukiwa hai, hata ukifa ni mzuri. Akatoka. Akitoka sasa enda kusahihisha kosa na kutuliza hasira. Alisimama Abu Bakar akitoka kwenye rumu ya Mtume kusimama, watu wote walikuja kumpambania Abu Bakar. Umar kabaki kando peke yake amekaa. Lakini akajivuta vuta naye Umar akaja hapo hapo. Abu Bakar akasema nini? Akasema, ala man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Kwa ushujaa, yoyote anayesema Mtume Muhammad hakufa. Man kana ya'budu Muhammadan, yule ambaye alikuwa akimwabudu Mtume Muhammad, fa inna Muhammadan qad mat, hakika Muhammad amekufa, haya nitafuta kumwabudu mwingine. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut, ambaye alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu basi Mungu ni hai hafi. Akaisoma na ile aya, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Hii aya ndio ilimvunda vunda Umar. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa immata, ikiwa amekufa leo, au kutila, au ameuliwa, nqalabtum ala aqabikum, hurudi nyuma kwa visigino vyenu, mkata misimamo, hachuna cha dini tena, hatia mtume amekufa. Waman yanqalib ala aqibihi falan yadhurra Allah shay'an wa sayajzillahu shakirin. Wama kana li nafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala faman kana yuridu thawab faman yurid thawab ad-dunya nutihi minha waman yurid thawab al-akhirah wasanajzi shakirin. Bas Kufanya mengine. Umar anaonekana huko chini. Asema Umar, naona aya kama yashuka sasa kwa tokeo langu, na aya imeshuka zamani, niliona miguu mizito haiwezi kushika, kaanguka chini. Na hapo hapo kakubali kwamba kwa hasira zikapungua, ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa. Huhu Umar kwenye wakati wake uko barabarani na sahaba fulani, akamkumbusha tokeo la hasira zake kwenye kifo cha Mtume. Akamwambia, ya Umar, takuuliza swala moja. Naam, uliza. Ilikuwaje Mtume alipokufa ukawa mkali vile mpaka kusema asemaye Mtume amekufa nitamuulia mbali? Akasema aya katika Qur'ani tukufu. Ewe angalia aya katika Qur'ani tukufu, yani ufahamu wake, sema ile aya alivyoifahamu aya katika Qur'ani tukufu. Takutolea ni aya gani? Aya gani Umar? Akasema enam, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaan 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ndi hivyo hivyo tumewafanya nyinyi ni umma bora, umma wakati na kati pia hutafsiriwa, ili mupate kuwa mashahidi wa watu na mtume awe shahidi yenu. Ehe, wajhu dilala, pahala ulipotolea dalili, pahala nilipotolea dalili, wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida, ili mtume awe shahidi, nshati waondoke vote duniani, peke yake awe ndio wa mwisho, ende na mafaili ya ushahidi wote. Sasa afe leo hivi, leo tuko msikitini, ni umma gani sisi? Ni ummata Muhammad. Mimi nilielewa aya hivyo, na ni Umar huyo mfasiri wa Qur'ani, hodari wa kuijua Qur'ani, lakini ubinadamu ukampita. Mimi na wewe ambao hata alifu be hachozijui tutapitwa na mangapi? Akamweka sawa, lakini baada ya kuwa amekasirika kweli kweli. Yote nimeyasoma kwa al-akh. La mwisho kwenye mengi kwa sababu ya wakati, ni kwa kuwa nimesoma kwa al-akh ya kwamba hii saumu ni taklifi, na taklifi ni jambo zito, na ndipo hii taklifi akapewa mukallaf na yule mwenye kubalighi akapewa kwa sharia kifikihi, huu ni mukallafun. Mukallafun alokalifishwa, alokalifishwa kwa taklifi. Ni kweli huwezi kunambia kwamba nyepesi kweli saumu. Ndiyo, wewe kwa imani yako utaona nyepesi kwa sababu au si, lakini hapana, hakuna la kuwata mazoea likawa lepesi. Ndipo ukaona mpaka leo vita vikubwa nkupigana na mazoea. Kwa sababu gani? Kuna uzito kwenye kuwata mazoea, na sisi leo tumeata mazoea. Mazoea yetu sisi hula shekhe. Kuna wanaokunywa chai saa 12 au kuna wanaokunywa chai saa 1 saa 2. Kuna pengine mbosi na saa 4 mpaka afanyeje? Anwe chai. Na ubosi wake kuna na kipande kile cha tupa za vikombe 12, sijui kuna zaidi ya hapo, 12 iko hapo. Kila akitoa neno kikombe cha chai. Haya, huyo huyo una na chai ya saa 10. Huyo huyo kuna mwenzake akamuita kefu kwa mazungumzo, taponda. Magharibi akenda takula, Isha takula, aweke na akiba, pengine kiamka takuwa matumbo hunipara, akenda jikoni asikose hula kama mutwa. Leo ukate hayo, hakuna tena kula. Angalia hii Ramadhani namna, hata hii Ramadhani kulipiza mazoea. Wasemaje baada al-maghrib hapo kufunguliwa mwadhini? Kaimati ushtakia, huvazikiuswa 2 2 3 3. Tende hakuna witri, chende huchekwa. Lao utamwambia mtu hiyo chende uliyotukua, tafadhali kabla hujakula nijue uko kwenye suna uko kwenye suna, hebu chuhesabu, utaipata chende 128. Hakuna witri, tembe 128, sio mchezo. Mafhumu? Mtu huyo akitoka msikitini enda kufuturu, akifuturu kichanga huwa kimeharibika ama meza imeharibika, na kila pahala tadara na hadari hudara ile kudara. Kisha kumwambia mbona umedara, akwambia nilikuwa nikionja tu. Kumwambia kama nkuonja ni huko kula, si utanila nami. Ramadhani hayo yako kuna bembe, kuna daku, kuna Sasa ndugu zangu katika imani, ntana tumeyakacha hayo lillahi wa billahi wa fillahi wa ala Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ni kiwango cha kiasi gani cha imani? Hatuwezi kujitoa katika imani biidhnillahi alkarim. Tumefunga shah, na wengine waliofunga wagonjwa, wengine waliofunga kadhaa kadhaa kadhaa.
Na joto ndilo hilo kama nilivyosema na alivyosema. Lakini walillahi alhamdu wal minna, leo ni 6 biidhnillahi alkarim, tutavumilia. Wengine sasa ukisikia bala, lakini hakuna wasiwasi inshallah, pengine kumi kumi la mwisho kutakuwa na mvua. Hizo ni hesabu zako, si hesabu za Mungu. Hesabu zetu sisi husema kusi ni mvua, kaskazi ni jua, au vipi? Lakini angalia, hujakusi wakati kaskazi mkuu kikwetu, kaskazi kweli kweli, na ikanyesha mvua, na kwenye kaskazi alis kadhalika mara mvua huwa imenini, tumeipa mvua majina, mvua ya mvuli, mvua ya nini, mvua ya nini, mvua ya... Lakini ile saa itakao Mwenyezi Mungu ndio hileta. Sasa hatujui ikija fabiha, haikuja tuko sawa biidhnillah, kwa sababu ntaklifi umetukalifisha na sisi tunataka radhi zako. Kwa hivyo maadamu tunataka radhi zako, nali wake yani hili jua nali wake kihakika. Lakini hivyo hivyo hatapatikana mwenye kuvunja saumu isipokuwa nchunyonge. Nitawapa imani tu ya mwisho kufunga, ya kwamba kusema hatuna imani, hatuna imani. Hapana, hatuna imani basi tuende wapi sisi kwa hatuna imani? Tuende katika mia mikafiri? Maana kinyume na imani ni ukafiri. Tunazo imani hata kama mbili tatu. Tunazo imani kabisa. Dalili katika tunazo imani, wallahi wazazi wetu, na napiga mfano wazazi wetu, ikiwa ni mmoja ni mzazi wangu uko mbele za haki, Mwenyezi Mungu amrehemu yeye na wote walioenda mbele za haki. Wallahi alazim, hujakawa ni mgonjwa na sharia imemruhusu hapo ulipofika, kama huwezi endelea. Lakini katu Sheikh, ila la nchunzima wetu umwambie eti fungua kwa homa, ama la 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 mwanangu, siafika ya kula. Mama akamwambia, sikiza mwanangu, na uwezo wangu siwezi imi mwili tu, lakini naweza kufunga, naweza kufunga. Na abadan hali sita, kwa nini niandike madeni mwanangu? Havundi saumu. Watakunambia si imani hiyo jamaa? Ni imani hiyo pia. Nilipiga mfano juzi, mvangapi vengine ambavyo havukifanya lolote si chochote saumu, huenda kwa siri wakala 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 wakala. Na niliwaambia kwamba kuwa ni mashtaka kwetu pia ilikuwa alikuja, wallahi alladhi rafa'a as-samaa bila amada, akamwambia ustadh, nipana mishauri, wallahi tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini mume wangu mpaka nimpikie kama kawaida, na ni Muislamu, asubuhi ukali na kumkata makofi, hataki makofi, huenda kaandika chai. Na bofulo Ramadhani hadhikufungwa dhiko wafundi wa mashetani, bofulo tel akaenda akantukulia bofulo mbili tatu, akakadhivasa, akatoka akaenda zake. Akija mtana hakupika, tajaribu pengine ataniacha hii mchana sinipashie madhambi, mbona hukupika? Bala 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 bala, ende kibandani hata, lakini si zibanda hizi zilizofunuka ambao huangalia subutu, ende zibanda hizi, manake ukienda kwa baba, mbona ununua hizi? Lakini pia taka bana nasaidia mke wangu futari, nanunulia futari, kumbe ni mchuzi enda kupikiwa, ende akalesima yako hayo. Lakini wewe ukiona leo ni sita umestahimili sana, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jazallahu ala sheikh khair aljaza, Mwenyezi Mungu amjaze khairi. Tumestafidi sana tena sana biidhnillahi alkarim. Kesho ikiwa Ijumaa ya kwanza, mjitahidi kuhudhuria mapema msikitini, mustafidi kwa khutba za Ijumaa kwa mashekhe yetu, na baada al-asr akipenda Mwenyezi Mungu tutakuwa pamoja kwenye mada Mola mle Allah. Hili temko la Allah ndiye Mola wangu mlezi. Sasa pale wewe unaposema Allahu Rabbi, huwa umenena maneno gani yenye uzito gani? Ndio utakaokuwa muhadhara wetu wa kesho baada al-asri idha ahyana al-Maula. Tuombeane Mungu sote, sote ni madhaifu. Mwenye nguvu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Sote ni wagonjwa isipokuwa yule aliyepozwa na Mungu. Sote tuna njaa isipokuwa aloshibishwa na Mungu. Sote ni uchi isipokuwa alovishwa na Mungu. Na yote haya katika hadithul Qudsi Jalil, niombeni niwape, take ni kulishwa niwalishe, take ni kuvishwa niwavishe, Takeni kushibishwa ni washibishe. Sisi ni kumnyenyekea Mwenyezi Mungu kwa kumuomba aturuzuku vya halali tu vile, na atakabali saumu zetu ziwe makbul, na yote tunayoyafanya yaingie katika mizani ya hasanati zetu. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ihdina wahdi auladana wa aulada jami'al muslimin. Allahumma ihdina wahdi shababana wa shababa jami'al muslimin. Allahumma habbib ilayhim al-iman wa zayyinhum fi qulubihim wa karrih ilayhim al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alhum min ar-rashidin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.